بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tunaendelea darasa yetu ya al-adhkar, adhkaru sabahi wal masa, dhikri za asubuhi na jioni. Na jana mwanzo wa darasa yetu tulieleza fadhila za adhkari za asubuhi na jioni, takriban mambo manane. Pia kiasi gani mtu atakuwa ni katika wenye kumdhukuru Allah, min adh-dhakirina Allah kathiran wadhakirat. Tukaeleza kwa maneno ya Ibn Salah kuhusu mtu kushikamana na adhkari za siku kwenye ahwali mbalimbali, adhkari za asubuhi na jioni, anapovaa nguo, anapotoka nyumbani, akawa mtu wa adhkari. Pia tumeeleza umuhimu wa kuhudhurisha moyo na fikra katika maana ya adhkari, tukasoma maneno ya Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Pia tukataja maneno ya Ibn al-Qayyim, afdalu dhikri wa anfa'uhu ma wata'a fihi alqalbu al-lisan. Tukasoma maneno hayo kuhusiana moyo na ulimi vimeendana pamoja, na tukaona pia nguvu ya adhkari inaweza kuzuia balaa, quwwatul adhkar tadfa'u wuqu'a albala, inazuia kuzuia kutukia kwa mabalaa. Tukasoma maneno ya Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala kwamba wa hadhihi al-adhkar wa at-ta'awudhat min a'zam al-asbab fi ittiqa'i sihri sharri sihri qabla wuqu'i, kabla kutokea kwake. Na pia akasema na baada ya kutokea inaweza kuzuia, inategemea na mtu kuleta kwa wingi. Pia tukasoma kwamba hii ni silaha kwa maneno ya Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, al-ad'iya wat-ta'awudhat kasilahi, ni kama vile silaha. Na maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, al-awrad ash-shar'iyya, nyiradi za kisheria, hisnun mani'un. Tumeelewana, tuliyasoma maneno haya, ni ngome ambayo haiingiliki, kwa sababu ni ngome madhubuti, ni ngome ambayo huwezi kuivunja. Hisnun mani'un, kwa maana ni ngumu hiyo ngome yenyewe kuifikia, kuna ugumu kuifikia, kuweza kuifikia ngome hiyo ukaivunja, na yule aliyejikinga na ngome hiyo kamweza kumpata si rahisi. Tena akasema ashaddu min saddi Yajuja wa Majuj, kuliko ngome ya nani? Yajuja wa Majuj, adhkar. Na pia tukaona dua yaruddu alqada, dua inarejesha qada, mambo ambayo Allah ameyahukumia kwamba yapo, lakini yakiombewa dua au dhikri yataondoka, yamekaa hivyo, na kama ya kuombewa yatashuka, kwa hadithi ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa darasa ya leo tutaanzia kuelezea dhikri hii inaanza wakati gani, wakati gani huanza dhikri za asubuhi na dhikri za jioni. Pia jambo hili kuna haja ya kulijua.
Naam. Kwa hiyo kuna maelezo kama kuna kauli kama tatu kuelezea asubuhi inaanzia wakati wa adhkari, unaishia wapi, naanza wapi na kuishia wapi, yani unapokoma hasa ni wapi. Lakini kauli ambayo tumeona wengi wametaja wanachuoni na wanaielezea ni kwamba wakati wa asubuhi mata, yani wakati adhkari za asubuhi na jioni ni min tului alfajri athani, kuanzia kuchomoza alfajiri ile ya pili, tumeelewana, ila tului ash-shams, mpaka kuchomoza kwa jua, kwa maana ni wakati huo. Na dhikri za jioni kuanzia baada ya al-asri mpaka kuzama kwa jua, yani kabla jua lijazama. Na wengine wanasema kwamba kama mtu atasahau ikampita, basi anaweza kuleta hata baada ya hapo akaleta. Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika Majmul Fatawa anasema wasunnatu almuhafadhatu ala aladhkari wad-da'awati as-sabahiyya wal-masaiyya fi awqatiha. Sunna yani mwenendo uliopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia yake ni kuhifadhi juu ya hizi adhkari na dua za asubuhi na jioni katika nyakati zake. Kuzihifadhi maana kuzitekeleza katika nini? Nyakati zake, muhafadha, kuzitekeleza katika nyakati hizo. Wa idha dhahaba waqtuha dhahaba thawabuha almutaalliqu biwaqtiha, na ukiondoka wakati wake itakuwa zimeondoka thawabu zake ambazo zimefunga mutaalliq, zimefungamana na nini? Na ule wakati, kwamba ukileta katika wakati huo ndo kuna ujira. Tumeelewana? Zile thawabu ambazo taallaqa biwaqtiha, zile almutaalliq biwaqtiha au almutaallaqu biwaqtiha, ambazo zimefungamanishwa na ule wakati wake. Na hiyo pia hata mwenye sharhi ya Hisnul Muslim ambaye mwenyewe Sheikh amesherehesha Said bin Ali Liwahfi al-Qahtani rahimahullahu ta'ala, ambaye amesherehesha hii pia, wakati ameitaja dhikri ya kwanza Ayatul Kursi katika hizi adhkari za sabah al-masa, akataja pia katika faida akasema waqtu adhkari sabahi huwa min ba'di tului al-fajr athani, wakati wa adhkari za asubuhi ni kuanzia kuchomoza kwa alfajiri ya kweli ila tului shamsi, mpaka kuchomoza jua. Wa adhkaru al-masa, na dhikri za jioni, min ba'di salati al-asri ila ghurubi shamsi, kuanzia baada ya sala al-asri mpaka kuzama kwa jua. Ala anna al-amra fi dhalika wasi' bi fadlillah fima idha nasiya al-muslim, pamoja na kwamba jambo lina wasaa kama muislamu atasahau akaleta baada ya hapo, umeelewana, akakamilisha adhkari zake hapo. Niona wengi wanataja hivyo kwamba ndio wakati wake jambo liko hivyo, kwa sababu Waarabu asubuhi, kwanza asubuhi yenyewe ni nini? Asubuhi ni sadrul yawm, mwanzo wa siku, mwanzo ile siku ndio inaitwa asubuhi kwa Waarabu. Ndio maana katika hadithi ya Imam Tirmidhi, hadithi ya Uthman radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min ahadin, hakuna yeyote yule, yaqulu sabaha kulli yawmin, atakayesema asubuhi ya kila siku. Asubuhi mwanzo wa ile siku ndio asubuhi, ndio Waarabu wanavyoita. Wa masaa kulli lailatin, na jioni ya kila usiku, kwa maana usiku unaanzia jioni. Tumeelewana? Kwa maana ni mwishoni mwa mchana. Asubuhi ni mwanzo wa mchana, jioni ni mwisho wa nini? Wa mchana. Atasema bismillah alladhi la yadhurru, ambayo tutaikuta inshallah katika zile adhkar. Tumeelewana? Kwa hiyo asubuhi ni baadhi ya siku ya mchana, jioni ni baadhi ya nini? Ya usiku. Hivyo ndio inavyokuwa, na Waarabu wanaita hivyo asubuhi inaanza baada ya kuchomoza alfajiri ya kweli, kwa sababu alfajiri ziko mbili. Alfajiri ya urongo ndio ile inayoadhiniwa adhana ya kwanza. Alfajiri ya kweli ndio inayofungamana na ibadati. Kuna swala ya alfajiri, kuna tasali kablia, kuna saumu inaanzia huo wakati wa kufunga inaanzia hapo. Ile alfajiri ya kweli ndio panapofungamana na ahkami mbalimbali kama hizo tulizotaja.
ambazo zimefungamana na hizo swala tumetaja. Saumu iko hapo, tumeelewana. Na wakati wa kumalizika adhkari za asubuhi ni kuchomoza kwa jua, kwa sababu hapo pameanza wakati mwingine kwa mujibu wanavyotaja wanawachuoni. Awwal hadath ndo baada alfajr mpaka kuchomoza jua inabadilika, inakuja mambo mengine, tuluu alfajiri thani. Ikichomoza jua umekuja wakati mwingine, alafu ukipanda wakati wa dhuha kuna wakati mwingine, hivyo hivyo inakuwa. Lakini wanasema kwa mtu aliyepitiwa na akasahau, basi anaweza kuleta baada ya hapo. Na tukisema kuchomoza alfajiri ya pili, je, ukileta adhkari kabla ya kuswali alfajiri, swala alfajiri, maana alfajiri itakuwa ishaingia. Anaambiwa mtu ameleta adhkari kwa sababu nini? Baada ya kuchomoza nini? Fajiri. Lakini wanasema kwamba hilo halifahamiki kwa as-salaf kwamba adhkari za asubuhi walikuwa wanaleta kabla ya kuswali alfajiri, kama jambo hilo walivyolitaja baadhi ya wanawachuoni. Mkamilifu ni kuleta baada ya swala alfajiri, sababu iliyokuwa mashuhuri wa hadha baada ya fa inna almashhura min ahwali salafi wa ma dhakarahu al-Auza'i, na aliyotaja al-Imam al-Auza'i, thumma Abu al-Faraj, akaitaja Abu al-Faraj bi Ibn al-Jawzi wa Ibn Rajab al-Hanbali rahimahumullah ta'ala, annahum kanu kwamba salafu walikuwa wanafanya nini? Yaamuruna ma baina adhani al-fajri wa salati bil-istighfar, baina adhani al-fajri mpaka kuswali walikuwa wanaleta istighfari kwa wingi, ndio ambalo limepokewa kwao. Fakanu yastaghfiruna fihi kathira, wakawa wanaleta istighfari kwa wingi baina kuchomoza alfajiri mpaka swala alfajiri, hapo wanaleta istighfari sana. Alafu baada ya hapo, baada ya salatu alfajiri wakimaliza adhkari za swala, hapo ndio mtu aweze kuleta adhkari za nini, za fajiri. Kwa hiyo pia hilo tulizingatie tuliposema kwamba baada ya kuchomoza alfajiri iliyotajwa kwa masalafi, kwa salafi ilikuwa ni hivyo. Na ndio maana wanasema wanawachuoni kwamba wakawa wanaona karaha as-salaf kulala mtu baada ya salati alfajiri kwa sababu ya baraka za mwanzo wa asubuhi, na mtu zikampita adhkari, wakati mwingine asilete akalala mtu. Na anasema wa min almakruhi indahum ay as-salaf, na jambo ambalo ni karaha kwao katika kitabu Madariju Salikin, ambayo ni karaha kwa salaf rahimahumullah, an-naumu baina salati subhi wa tulu'i shamsi, ni kulala baina ya sala alfajiri mpaka kuchomoza jua. Hapa kulala mara nyingi utakuta una uvivu, bali ikikupita sala alfajiri pia unakuta una uvivu. Fa innahu waqtu ghanima, kwa sababu ndio wakati wa kupata ngawira, kupata ghanima, hapo ndio upate ngawira. Yani imeitwa hivyo kwa sababu jambo kubwa, wakati wa kuchuma huo ndio huo. Tumeelewana? Walisairi dhalika alwaqti inda salikina maziyatun adhima hatta law saru tula lailihim, hata kama wao walikesha wakaenda mwendo usiku wote, yani kwamba wamefanya ibada au wametembea. Mfano mtu ametembea yuko katika sairi, kwa sababu hapa anasema walisairi dhalika alwaqti, na mwenye kutembea katika wakati huo usiku, inda salikina, kwa wale wenye kutembea wale, maziyatun adhima, sawa. Kuna mazia tofauti na mchana kubwa, yani kwa watu wa mwendo wa safari, kwa kifupi wasafiri, ndio lugha sawa sawa. Walisairi dhalika alwaqti, na wasafiri katika wakati huo, wanaosafiri usiku, sababu usiku ardhi inakunjwa kuliko mchana, kuna tofauti kubwa na mchana. Akasema hivyo, akaelezea kwa wasafiri pia kuna tofauti wenye kwenda, lakini akasema walau saru tula lailihim, hata kama wametembea usiku wote. Na mfano wake mtu amekesha amefanya ibada, lam yasmahu bilqu'udi anis sairi, basi asema hawakuruhusu mtu kukaa kuacha kwenda dhalika alwaqti, katika wakati huo, hata tatlu ash-shams, mpaka lichomoze jua. Kwa maana anakusudia hata wale wenye kutembea sawa, basi ikichomoza alfajiri ile ya kweli hawakai kusema wapumzike wakati wanafanya, ndio wakati wa kutembea, kwa sababu kuna baraka mwanzo wa asubuhi. Tumeelewana? Sababu ya khairi. Kwa hata kama ametembea usiku mzima, lakini hawezi kupumzika wakati wa kuchomoza alfajiri, ataenda kupumzika likichomoza jua, ataendelea hata kama na safari, kwa sababu ya baraka. Hataki kukaa wakati ule, sababu kuna khairi, bora atembee atakaa likichomoza jua. Kisha nimechoka, ngoja, akasema hata wataendelea tena na safari.
Kadhalika watu wakifanya ibada pia usiku hawezi kulala baada ya alfajiri, wataita adhkari mpaka kuchomoza jua ndio watafanya nini? Watalala. Fa innahu awwalu an-nahari wa mafatihuhu, kwa sababu huo ndio mwanzo wa mchana, ndio ufunguo wake wa mchana. Ufunguo wa mchana ni baada ya kuchomoza alfajiri mpaka kuchomoza jua, hapa ndio ufunguo wake. Kwa hiyo usiharibu hapo. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wakaamka siku hawana ufunguo. Ndio. Kwa hiyo hata pia biashara, riziki, mtu aanze wakati huo. Wakati huo watu walikuwa, kwa sababu Allah ameandika khairi zenu zipo katika nini? Kurauka mapema ndio kwenye khairi. Kwa hata biashara za watu, shughuli zao kuanza wakati unaona unatumia wakati vizuri kabisa. Wa waktu nuzuli al-arzaq, na ni wakati wa kuteremka riziki, wa husuli al-qasm, na kupata mgao, ndio wakati huo kupata ule mgao. Kwa hiyo usilale. Wa hululi albaraka, na ni wakati wa kuteremka na kuenea baraka. Haya anaeleza kuonyesha wakati wa asubuhi, na anaelezea mpaka alipokuwa anamtembelea Ibn Taymiyyah baada ya swala, alikuwa anakaa na tadhkari mpaka linachomoza jua, ndio anamueleza ndio asubuhi yangu hii, na ile ndio ghanima yake mwenyewe. Kwa hiyo hawezi halali mpaka anaita adhkari mpaka linachomoza jua.